Tangu kuanzishwa kwa soko hili mwezi Mei mwaka 2019 hadi Julai 2021, jumla ya kilo za dhahabu 673 za dhahabu zimeuzwa na kununuliwa zikiwa na thamani ya bilioni 71 milioni 986 laki 825 na 460. Aidha, mrabaa uliokusanywa ni kiasi cha bilioni 4 milioni 322 laki 249 526. Ada ya ukaguzi ikiwa ni kiasi cha milioni 720 laki 378 elfu. Na ushuru wa huduma kwa halmashauri zetu zote jumla ya kiasi cha milioni 216 laki 107 mia. Kabla ya mfumo wa masoko ilikuwa vigumu sana kupata takwimu sahihi za kiasi ya madini hasa madini haya ya precious mineral, kwa kuwa wachimbaji pamoja na wanunuzi walikuwa wakidanganya takwimu. Katika mwaka wa fedha 18/19 ni kiasi cha kilo 42 pekee kilichoweza kukusanywa na kulipiwa tozo za serikali kwa madini ya dhahabu ikilinganishwa na kiasi cha kilo 379 katika mwaka wa fedha 20/21. Masoko ya madini Katavi yanakabiliwa na changamoto kama ifuatavyo. Hapa tulipo, soko la madini la manispaa halina uzio wala fensi, vile vile pia halina kamera kwa ajili ya kuboresha usalama. Aidha, soko la madini Karema hakuna biashara ya madini inayofanyika kutokana na kukosekana kwa meli iliyotarajiwa kuwaleta wauzaji wa madini kwenye soko kutoka upande wa Kongo kwa sababu ujenzi wa bandari bado haujakamilika.
Niseme tu kwa hizi changamoto mlizozitoa tutazichukua tuzifanyie kazi. Swala la uzio, naona hili jengo sio jengo kubwa kuweza kushindikana kupata uzio. Kwa hiyo hilo tutalichukua tulifanyie kazi ili kuweza kuimarisha usalama zaidi kwenye eneo hili kwa kuweka huo uzio ambao unatakiwa uwe hapa. Lakini mambo mengine madogo madogo yale ya kufanya usafi kama kukata miti na nini, najua hilo liko ndani ya uwezo wa halmashauri inayohusika na nyewe wenyewe mnaodili humo ofisi ya madini. Kwa hiyo hilo lifanyeni. Mimi nitachukua la uzio pamoja na kuongeza udhibiti, lakini na swala la kuwa na hiyo kasiki au strong room kwa ajili ya kutunzia madini. Lakini kiujumla niwapongeze wote kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Niendelee kuwaomba wale wachimbaji wadogo wadogo na wakubwa kwamba soko hili lazima liendelee kutumika kwa sababu tunaona manufaa yake.